Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imedhamiria kuboresha huduma za rufaa katika hospitali za rufaa za mikoa kwa kuhakikisha na boresha kwa kujenga miundombinu ya majengo ya dharura na ajali. Hayo ni kwa mujibu wa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu wakati alipofanya ziara kukagua hali ya utoaji wa huduma za afya katika hospitali za rufaa za mkoa wa Tabora. Waziri Ummy amesema serikali imedhamiria kuboresha huduma za afya kwa wananchi kwa kutenga takriban bilioni 8.8 kwa ajili ya ujenzi wa zaidi ya vituo vya afya 13, huku akieleza kuwa hospitali za wilaya za Sikonge na Uyui nazo zinaendelea kujengwa, hali itakayosaidia kupunguza mzigo wa hospitali ya mkoa. Licha ya kupunguza kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa malaria nchini, Waziri Ummy ameagiza kupitia maafisa afya kutoa elimu kwa wananchi ili kutokomeza mazalia ya mbu wanaoeneza malaria, huku akisisitiza kuwa ni lazima halmashauri kununua viwadudu vya kuangamiza viluilui katika mazalia ya mbu. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Godwin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.